Naam, tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akihojiwa na BBC, na kiukweli ni kwamba kauli yake ya kusema kuna uhuru wa kufanya siasa na demokrasia ndani ya Tanzania, hii si kauli sahihi. Si kauli sahihi kwa sababu tunafahamu kwamba sheria za nchi zinaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na yameainishwa malengo ya mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Tunahitaji kutangaza sera za vyama, tunahitaji kueneza itikadi za vyama. Hauwezi ukayafanya haya katika kipindi cha uchaguzi peke yake. Maana yake unahitaji utumie katika kipindi kisichokuwa cha uchaguzi kwa ajili ya kushawishi watu waelewe sera na itikadi zako, hatimaye waweze kukuunga mkono. Na huwezi kulifanya hili katika mikutano ya ndani kwa sababu mikutano ya ndani inajumuisha wale ambao tayari ni wanachama wako. Huna uwezo wa kutengeneza wanachama wapya kwa kutumia mikutano ya ndani. Hawatakuwa na muda wa kukusikia, hawana muda wa kusema wapate fursa ya kukusikia wewe na sera zako ili wakuunge mkono. Lakini kikubwa ni kwamba kujua kwamba sheria inatekelezwa kwa kiwango gani na kwa namna gani tunapata uhuru wa kufanya siasa. Nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna sheria ya vyama vya siasa na sheria nyingine ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huapa kuzitekeleza na kuzisimamia wakati anapoingia madarakani. Rais Samia Suluhu Hassan kwanza ameingizwa madarakani kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba. Katiba ndiyo iliyoelekeza panapotokea tukio kama lile lililotokea la kufa kwa rais aliyodaiwa kupigiwa kura John Pombe Magufuli, namna gani atapatikana mrithi wake. Kwa hiyo ni katiba. Lakini katiba hii ambayo ilimuingiza Mama Samia Suluhu Hassan kuwa Ikulu ndiyo katiba hiyo hiyo inayotambua uwepo wa vyama vya siasa na ndiyo katiba inayoelekeza haki za vyama vya siasa ikiwemo haki ya kufanya mikutano ya hadhara bila ya kujali ni kipindi gani katika ile miaka 5. Swala la rais kutoka hadharani akasema kwamba haki ipo, lakini mbona Marekani hawafanyi hivyo? Mbona Uingereza kwa mfano labda hawafanyi mikutano ya hadhara baada ya uchaguzi, wanasubiri uchaguzi mwingine? Rais Samia Suluhu Hassan, kwa heshima na taadhima, tunamkumbusha kwamba hakuwahi kuapa kuisimamia wala kuitekeleza katiba ya Marekani ndani ya ardhi ya Tanzania. Hakuwahi kuapa kuitekeleza katiba ya Uingereza ndani ya ardhi ya Tanzania. Sheria alizoapa kuzitekeleza ni sheria za Tanzania zinaongoza siasa ndani ya ardhi ya Tanzania. Sheria yetu ndiyo inayoruhusu vyama vya siasa viweze kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo kutuletea nini kinafanyika Marekani katika ardhi ya Tanzania si sawa. Lakini pia asiwe anaangalia upande mmoja. Kama ametaka kujifunza kutoka Marekani, basi wao wanaruhusu maandamano. Kwa nini yeye anazuia maandamano? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba pamoja na kwamba tukio la yeye kuwa rais ya kujiandaa nalo limetokea ghafla, lakini tunamuomba sana asitoke katika vyombo vya habari na akaongea kwa niaba ya Watanzania bila ya kujiandaa kwa hicho anachotaka kwenda kukiongea. Sheria za vyama vya siasa, sheria zote Tanzania ikiwemo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndivyo vinavyostahili kutumika na kumuongoza yeye katika kuamua kipi kinafaa na kipi hakifai. Kwa hiyo
Rais Samia amezungumza, amesema kwamba swala la mikutano ya hadhara, ukiachana mikutano ya hadhara kwa huko Marekani ambako yeye amezungumzia, amesema kwamba huwa wanafanya mikutano nini, I mean kwamba huwa wanafanya maandamano, lakini maandamano yao ni maandamano ya kusema labda wanapinga, wanataka maji, wanafanya maandamano wanapinga, wanataka kitu fulani. Ni tofauti na Tanzania huko.
Maandamano au demonstration ni lazima yawe yana ajenda. Kwa hiyo ajenda ndiyo inayopelekea hayo maandamano yawe ni maandamano kwa ajili ya jambo gani. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi kila aina ya maandamano, labda yawe ni maandamano ya kupongeza kiongozi fulani wa CCM ndio yatakayobarikiwa. Kwa hiyo pia bado hoja ya msingi inabaki pale kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna katiba, lakini zipo sheria zinazoongoza mambo yetu, yawe ya kisiasa, yawe ya kiuchumi.
Hizo ndizo tulizomkabidhi yeye wakati tunamkabidhi nchi, na ndizo alizoapa kuzilinda. Hakuwahi kuapa juu ya kulinda sheria za Marekani, za Uingereza na kwingine kokote duniani.
Msimamo wa chama ukoje sasa? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu tayari ameshaonyesha kwamba hana nia tena ya kuruhusu mikutano ya hadhara iweze kufanyika, na nyinyi mmedai mikutano ya hadhara kwa muda mrefu zaidi, Ngulangwa. Sasa nataka nifahamu nini msimamo au nini sasa kinafuata au mna mpango gani sasa kuhusiana na hiki, kwa sababu tayari rais ameshasema kwamba swala la mikutano ya hadhara kwake inaonekana kama ni sehemu tu kama ya fujo, watu wanataka tu kutumia vibaya kwenye kufanya hivyo vitu, mara leo wako hapa, mara kesho wako pale. Nataka nifahamu kwa upande wa chama cha wananchi CUF.
Kwanza rais ametukosea. Ametukosea kwa sababu unapozungumza jambo ambalo linaruhusiwa na sheria ukaliita fujo, maana yake ni sawa sawa na kusema sheria husika inaelekeza kufanyika kwa fujo, au sheria husika inakusudia kuwepo kwa vurugu. Na ndio maana tunasema tunahitaji katiba mpya, katiba itakayokuwa imeondoa dosari ambazo zinaonekana zipo na kuweka mambo yakae sawa, yaendane na kipindi tulicho nacho. Hofu yake nini basi kama anaona sheria zilizopo zinazoruhusu mikutano ya hadhara kwa sasa hivi hazifai? Ndio tunamtaka sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aruhusu mchakato wa kupatikana katiba mpya, ili wale wanaofikiri pia kwamba hayafai wajaribu kutaka kuyabadilisha. Lakini tunasema sheria ambayo imepelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo awe Mama Samia Suluhu Hassan, sheria mama ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais amezungumza, amesema kwamba katiba si takwa la wananchi wa chini. Katiba ni takwa tu la wananchi wale, yani wale baadhi ya viongozi walio juu. Na maana kwamba wananchi sasa hivi wanadai maji, wananchi wanadai vitu vile ambavyo ni vya msingi kwao.
Sasa
Kwa hiyo swala la katiba si swala la msingi pia kwa wananchi.
Ndio maana ya kusema kwamba tunamuomba rais awe anajiandaa wakati anaongea kwa niaba yetu, kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na siku yoyote akiongea kwa lolote analoliongea, watu duniani wanaangalia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameongea kitu gani. Watanzania walishiriki kwa mamilioni kwa kutoa maoni yao kwa ajili ya kupatikana kwa katiba mpya mwaka 2013 kwenda 2014, katika zoezi ambalo liliharibiwa na CCM kukamilika kwake 2014 kwenda 2015. Unataka takwimu gani za kuonyesha kwamba Watanzania wanahitaji katiba mpya? Kujitokeza kwao, kutoa maoni yao nchi nzima walikuwa wanakusanywa, ikifika tukio liko Mwanza wanakusanyika wengi kwa maelfu kwa ajili ya kutoa maoni yao. Unataka nini ili useme kwamba Watanzania wanahitaji au hawahitaji katiba mpya? Lakini tukumbuke kwamba mchakato wa katiba mpya mpaka ulipofikia umetumia fedha za walipa kodi wa Tanzania kwa mabilioni kama sio matrilioni. Kuacha pesa hizi zipotee kwa sababu rais anasema bila ya kufanya tafiti, hakuna maoni yaliyokusanywa kutoka kwa raia yanayoupa uhalali msemo wake, kauli anayoitoa sasa hivi yeye au kiongozi mwingine yote wa CCM. Hivi ni kuwakosea Watanzania.
Natamani kujua wapi chama cha wananchi CUF kinashindwa. Kipindi ambacho chama cha wananchi CUF kikiwa ndio chama kikuu cha upinzani, kipindi kile aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa alishawahi kuzuia mikutano ya hadhara, na chama cha wananchi CUF kiliingia barabarani na kutaka mikutano ya hadhara iweze kuruhusiwa, na mikutano ya hadhara iliruhusiwa. Lakini leo mmepiga kelele muda mrefu tangu awamu ya tano mkidai mikutano ya hadhara, lakini imekuja awamu ya sita mnadai bado mikutano ya hadhara, lakini bado inaonekana mna dalili za kushindwa kwa asilimia kubwa. Natamani kujua ni wapi ambako mnaferi. Ina maana kwamba mmeferi kwamba hamna wafuasi au hamna ajenda ambazo zitaweza kuwasaidia kwamba hiyo mikutano ya hadhara ambayo mnaidai kwa muda mrefu iweze pia kuruhusiwa.
Naam, CUF Chama cha Wananchi ni taasisi, na kama tunavyofahamu kwamba miezi mitatu minne iliyopita mwezi Aprili, Chama cha Wananchi CUF kilifanya mkutano wake wa baraza kuu na kutoka na maazimio kadhaa. Kipindi kile ilikuwa ni muda mfupi tu tangu Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, na alitoa kauli nyingi zilizokuwa zinatoa uelekeo wa kutia matumaini kwa wapinzani kwamba huenda anaweza kuwa rais ambaye atawarudisha Watanzania pamoja. Maadam sasa hivi msimamo wake ni kama huu, mimi kama Ngulangwa siwezi kutoa kauli kwa niaba ya chama nini kinafanyika. Tunaenda kufanya vikao vikuu kwa ajili ya maamuzi ya chama na Jamii ya Watanzania itajua CUF inaenda kutoka na nini katika maamuzi yake ya vikao vyake, na CUF ni ile ile. Tunaposema ngangari basi ni ile ile. Tunapozungumzia kudai haki sawa kwa watu wote, huo ndio msimamo wetu na utabaki kuwa msimamo wetu. Hatujawahi kubadilisha itikadi. Ni matumaini tu madogo ambayo tuliyapata ndiyo yaliyopelekea tuwe na subra. Sasa tutaenda kukaa katika vikao na tunasema tunavuka mto tunapofika mtoni. Baada ya kukaa vikao hivi tutatoa msimamo wa chama juu ya nini kifanyike baada ya msimamo huu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambao unaenda kusaliti kauli zake za awali alizozitoa katika ahadi za kuiongoza Tanzania mara baada ya kufa rais aliyetangulia.
Tutegemee awamu ya sita itakuwa ni kwenu sawa sawa na awamu ya tano, kama yale ambayo yaliweza kutokea awamu ya tano mliweza kuyapokea. Tutegemee na haya ambayo yatakayotokea kwenye awamu ya sita kwamba na yenyewe mtayapokea vile vile.
Mtu mzima huwa haumwi na nyoka mara mbili katika shimo moja. Nimesema tutakaa vikao, tutatoa msimamo, na CUF itakapotoa misimamo yake itakayokwenda nayo katika jamii, Tanzania itajua na dunia itajua kwamba sasa CUF imechoka haya masuala ya kukandamiza demokrasia.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.